Habari ndugu zangu wapendwa, jina langu naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Leo nakuletea elimu ya mti mjarab sana. Mti wenyewe unauona huu hapa. Huu mti bwana unaitwa mgando, nadhani unauona. Mti huu unaitwa mgando. Huu mti niko nyumbani kabisa Tabora huku. Mti wenyewe ni huu hapo unauona. Huu mti unaitwa mgando. Ni mti wenye nguvu sana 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 sana. Sifa kuu ya huu mti, kwanza kabisa, ina wadudu ambao watu wengi wanatengenezea vizimba. Ukiangalia huu mti saizi ni masika na mvua zinanyesha, lakini ukiangalia ni kama unaliwa. Ina maana huu mti unaenda majani yote kukauka. Majani yote yakishakauka, basi yanaanza kupamba upya. Yakishapamba upya haya majani, basi yanatokea wale wadudu ambao wanaanza tena kushambulia majani mpaka kuisha. Ndiyo tabia ya huu mti ambao unaitwa mgando. Mgando unaitwa huu mti, wale wadudu pia yanaitwa mgando. Huu mti unaitwa mgando na pia yale madudu yanaitwa mgando. Sifa kuu ya huu mti, una uwezo wa kutengeneza kizimba, una uwezo wa kutengeneza mvuto, una uwezo wa kutengeneza kinga, una uwezo wa kuvunja kesi, una uwezo wa kutafuta utajiri kupitia huu mti. Ina maana huu mti una maajabu makubwa makubwa sana. Nikisema nianze kuelezea siwezi kumaliza leo wala kesho. Vile vile kwa wale watu ambao wanakuwa wana shida na kumshusha chini mtu, yani mtu anashushwa chini, yani kuna wale mtu ambaye amemkosea au kamdhulumu au kamfanyia kitu kibaya, anataka kumshusha chini, basi huu mti pia unaitwa mgando kwa ajili ya kushusha chini. Una uwezo wa kugandisha kitu chochote kile huu mti. Kwanza kabisa tukianza na magome yake. Magome yake nadhani umeyaona. Kwa sisi tumechimba sana, tumekata sana. Magome yake nadhani umeyaona. Haya waga ni magome yake mapana sana, mapana mapana sana. Na pia vile vile huu mti una tabia wa kuvuja damu. Sawa? Huu mti una tabia wa kuvuja damu na inatoa sana damu nyekundu kama vile unavyoiona. Hii inakuwa ni kama damu ya mzee hivi. Huu mti unapenda kutoa yani maji maji kama ya damu ya mzee. Lakini kwa sasa hivi huwezi kuona, labda uangalie tu kwa undani, unaweza kuona tu kama vile unavuja. Lakini ile damu ya mzee yenyewe kuiona, ina maana kuonekana waga ni kwa msimu, jinsi inavyovuja yenyewe inavuja kwa msimu. Vile vile sifa ya kuu, huu mti unapendwa sana, unapendwa sana na hawa wadudu unaowaona hapa. Hawa ni mchwa. Umeona? Ukiangalia hapa, yani ni asili fulani ya mchwa. Hizi zote ni tiba. Yani ina maana kwamba ukikuta kwenye huu mti bumbuchwa kama hili limebumba, ukautoa hili bumbuchwa hili hapa liliong'ang'ania hapa, ukaja ukatafuta sehemu ambayo ina tope tope kama hapa. Nadhani ukiona hapa, ukiangalia hapa vizuri, kuna tope tope hapa, kuna kama vimaji maji vimekuwepo hivi hapo, nadhani umeviona. Hii ni asili yake huu mti kutengeneza hivi vitu. Basi ukivichukua hivyo vitu unachanganya na hayo magome yake. Ukishachanganya na hayo magome yake, unaenda kutengeneza kitu kinachoitwa nsamba. Kitu kinachoitwa nsamba. Sisi kwa huku kwetu tunaita nsamba. Yaani nsamba inagusa sehemu nyingi. Nsamba inaweza kugusa upande wa mwanamke, kumshika mke, kumshika mume. Nsamba inaweza kugusa kwenye utajiri. Nsamba inaweza kugusa kwenye mivuto. Yaani nsamba inagusa sehemu nyingi. Sasa hii una uwezo wa kutengeneza dawa ambayo itakupa nguvu za aina nyingi sana kwa kutumia huu mgandano pamoja na hili gome. Nadhani unaona magome yanavyochukuliwa, sawa, pamoja na huu mbumbucho wake, una uwezo wa kutengeneza nsamba moja kubwa sana. Na matumizi yake ya hii nsamba, sawa, ukishautengeneza ukapata huo usembe wake, matumizi yake, kwa mfano unataka kumshika mwanamke, unatafuta kitu chake chochote kile, yani kitu chake chochote kile unakitafuta. Kwa mfano unaweza kutafuta nguo yake ya ndani, au unaweza kutafuta nywele yake, au unaweza kutafuta kucha zake, chochote kile unaweza kukipata. Wewe unatumia kukichoma na kukinuizia.
Unachoma na kunuizia kitu chake, sio chako, kitu chake unachoma na kunuizia. Yaani unachukua hivi vitu unachanganya na kitu chake. Tofautisha, kuna samba zingine ambazo au kuna dawa zingine unachukua vitu vyako wewe unajichuma, alafu unakuja kumtengenezea, alafu unakuwa kumlisha au na kadhalika. Ila yeye unavichukua vitu vyake, sawa, unafika unamtengeneza. Manake hii unaenda kumloga yeye moja kwa moja. Ina maana unamlogaje? Unamchomea zile dawa, unamnuizia kitu chochote unachokihitaji. Kwa mfano kama ni mwanamke, wewe fulani bini fulani, nimechukua vitu vyako, baadhi ya vitu vyako kwenye mwili wako, unaweza kutaja hicho kitu ulichokichukua, nimechanganya na samba hii, nahitaji nikushike kwenye maisha yako, nahitaji uwe wa kwangu tu, usiwe na mtu mwingine kwenye maisha yako. Kila ukilala, kila ukiamka, uniote mimi, uniwaze mimi, kila nikisema chochote unifikirie mimi. Hakika hilo zoezi lifanye, ina maana kwamba lifanye ni mara tatu, lakini katika mara tatu zile ziwe ni ndani ya mzunguko wa siku kama 21. Ina maana unapiga mahesabu kwa wiki unafanya mara moja, kwa wiki unafanya mara moja, kwa wiki unafanya mara moja. Ina maana ziwe siku 21 na ufanye mara tatu tu. Usizidishe zaidi hapo. Ukizidisha zaidi hapo, kitachomtokea hiyo ni balaa zaidi. I say hii ni samba kubwa sana kwa kupitia huu mti wa mgando. Tukirudi kwenye mizizi yake, mizizi yake ina kazi kubwa sana kwa ajili ya kumshusha mtu. Yaani kwa yule mtu ambaye anahitaji kumshusha mtu, yani kwamba mtu kashakuwa tajiri, anahitajika kushushwa. Ni vitu vichache sana kwenye huu mti afu vimejikamilisha. Unachukua mzizi ambao uko chini kabisa, mzizi ambao umelenga chini, unauchukua ule mzizi, unaenda kwenye haya majani, unatafuta haya majani ambayo yameshaanza kukauka, lakini uje masika, kiangazi, lakini upate majani yaliyokauka kama haya ambayo tayari yashaliwa na huyu mdudu ambaye anaitwa mgando. Huyu mdudu ambaye anaitwa mgando. Mdudu, unaona wadudu msimu huu wa maisha, ningeonyesha huyu mdudu yukoje. Unachukua haya majani yake, unachukua na huo mzizi, unachanganya kwa pamoja. Ukishachanganya kwa pamoja, unakausha. Ukishakausha, unatonga tonga, unapata usembe wake. Ukishapata sasa usembe wake, matukio ambayo yanaanza kutokea hapo ni vitu vya hatari sana, vitu vya hatari sana. Unatafuta na yeye kitu chake chochote kinachomhusu, kitu chake chochote. Kama una uwezo wa kupata pesa yake, hiyo inakuwa ni kubwa zaidi. Yaani ukipata pesa yake, hiyo inakuwa ni kubwa zaidi. Yaani ukipata pesa amekupa kwa mkono wake, bwana shika hii pesa, nenda ukatumie, hiyo inakuwa ni kubwa zaidi. Hata ukikosa pesa, basi unaweza kutafuta chochote ambacho kinachomhusu. Kwa mfano nyayo, unaweza ukachukua anapopita tu, unachukua ile nyayo. Kimvuli unaweza kuchukua, labda unatembea naye, unaweza ukachota kimvuli. Hivyo vitu vinahitajika, lakini vinahitajika ni vitu ambavyo vinamhusu yeye. Nyayo, akikupa pesa, ukachota kimvuli, vyote vinawezekana. Unawezaje sasa kumshusha? Kazi rahisi sana. Unachukua hivi vitu ambavyo tayari utakuwa umeshavichanganya. Ni mchanganyiko mdogo sana ambao unatakiwa uchukue. Ukishauchukua, unatafuta sehemu ambayo unajua kabisa kwamba hii ni sehemu ambayo hakuna mtu yoyote ana uwezo wa kufukunyua wakapata hicho kitu. Kwa mfano, una uwezo wa kwenda kuzika hicho kitu ambacho unachokihitaji wewe kwa manuizi yako. Kwa mfano, unachukua huu mgando ambao tayari ushachanganyikana dawa pamoja na vile vitu vyake, unachukua na kitambaa cheusi, unaenda kuzika. Unatambua kabisa naenda kuzika sehemu mtu yoyote ambapo hataona. Mara nyingi nataka nikushauri kitu kimoja. Ukitaka kuzika kitu au ukitaka kumloga mtu, tafuta mti uliolala. Sawa? Mti uliolala. Yaani ukitaka kumshusha mtu, chukua mti uliolala chini. Basi chimba shimo, kahifadhi pale. Ule mti ulivyolala vile vile kwenye maisha yake, na yeye atalala vile vile, akili yake itaanza kushuka, kila kitu chake kitashuka, kitashuka, kitashuka mpaka kitafika kulala vile vile. Hatopata maendeleo ya aina yoyote mpaka labda mtu aje atoe yale mazingira na mpaka aje ajue mtu mwingine. Ndio maana nakushauri usiweka sehemu ambayo wewe huna uhakika nayo, ambayo itakufaulisha kufanya kitu kikubwa na kitu cha maana sana.
Ili uweze kumshusha mbaya wako, kwa sababu unayemfanyia hakikisha unamfanyia kweli ni mtu ambaye kakufanyia kosa, kakufanyia kitu cha hatari, kakufanyia kitu kibaya. Yaani ninachomaanisha, kwa mfano mtu kakufanyia kitu kibaya, kakudhulumu pesa zako, hataki kukurudishia, kakudhulumu mali zako, kakudhulumu nyumba yako, kakudhulumu kiwanja chako, una uwezo wa kumshusha katika maisha yake yote, akabaki ni mtu wa majuto katika maisha yake na mtu wa kuwaza kila siku kila siku, kwa nini nimefanya hiki kitu, kwa ajili ya huu mgando pamoja na pesa aliyokupa au kuchuma mwili au kuchukua unyayo wake. Ni vitu tu vidogo. Vile vile kama ukihitaji kupata mvuto wa kupendwa, kusikilizwa, kuhitajika kila sehemu, yani kuwa na pesa, kuwa na mali. Huu mti bwana, kama nilivyosema mwanzo, huu mti waga una wadudu. Watu wengi wanatumiaga sana kama vizimba. Huu mti huu naomulika hapo waga una wadudu, watu wengi wanapenda sana kutumia kama vizimba. Hata ukienda kwenye maduka ya asili, mara nyingi wanaonunuaga vizimba basi waga wanapewaga. Sasa hiki kidudu ambacho kipo kwenye huu mti, sawa, kinaitwa kimgando. Unavichukua vile vidudu kama vile vile vidudu. Ukishavichukua vile vidudu, vikaushe vizuri kabisa, vikaushe kwenye jua vizuri kabisa. Yaani hakikisha vinakauka vizuri. Yaani hakikisha vinakauka vizuri. Yaani unajua kwamba hivi vimekauka vizuri vizuri, vitwange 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 vitwange, upate ule usembe wake. Sawa. Ukishaupata ule usembe wake, tafuta maua ya mfumbambogo. Mfumbambogo na utolea somo sana na uelezea sana maua ya mfumbambogo. Sawa. Ukishapata maua ya mfumbambogo, yachanga na yenyewe yakaushe, yatwange, yaweke pembeni. Hakikisha kabisa umekauka kabla hujachanganya kwa pamoja. Hakikisha ule unga wa mfumbambogo pamoja na unga wa hawa wadudu wako sawa. Kwanza ni sawa kwa sawa na umekauka vizuri. Unajua hawa wadudu wana tabia kuwa na mafuta, lakini ukichanganya na dawa nyingine una uwezo wa kutengeneza wadudu ambao wakaja wakaribu ile dawa. Sasa inatakiwa huyu mdudu ambao unamtengeneza hapa ambao ni mgando, hakikisha anakauka, anakuwa ni unga kabisa. Yani sio kumkausha afu unamtoa kwa haraka, hapana. Ukishachukua basi nenda sehemu yoyote ile ambayo yenye kaburi la zamani, kwenye kaburi la zamani, kwenye kaburi la zamani. Sawa, hizi ni njia za ndagu, ila ni njia ambazo hazina madhara. Ni njia za ndagu, lakini ni njia ambazo hazina madhara. Nenda kwenye kaburi la zamani. Nadhani makaburi ya zamani unayajua. Ni kaburi ambalo limezikwa muda mrefu, yani mtu kazikwa muda mrefu. Tafuta jani lolote lile kwenye lile kaburi. Tafuta jani lolote lile. Ukishapata lile jani na lenyewe likaushe vizuri sana, lichanganye kwenye vile vitu ambavyo tayari umeshachukua, ambayo ni huu mgando, mfumba mbogo pamoja na hilo jani la aina yoyote lile, liwe ua liwe jani, kwenye kaburi. Lakini kama unaenda kwenye lilo kaburi, ni lazima pige hodi kwenye hilo kaburi. Ukishapiga hodi, unaelezea shida zako zilizokuleta hapo. Jamani, kaburi ni kitu chenye siri sana, ambapo kuna kaburi, kuna njia panda, kuna miti mikubwa, ambapo siku nyingine nitawapa somo lake na nitawatajia ni miti gani ambayo unaweza kufanya kitu chochote ukaomba na ukapata kwa wakati. Sasa basi, ili uweze kupata hivyo vitu unavyovihitaji kutengeneza mwili wako, kutengeneza mvuto wa kupata pesa, kutengeneza pesa ambazo wewe kama wewe unazozihitaji kwenye maisha yako, nenda kwenye kaburi la dhamani. Ukifika karibu na kaburi la dhamani ambalo unajua kabisa kwamba hili kaburi limezikwa muda mrefu, mtu amezikwa muda mrefu kwenye hili kaburi, basi vua viatu. Ukishafua vua viatu, piga hodi. Ukishapiga hodi, piga hodi mara tatu. Ukishapiga hodi, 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 mwisho wa siku unaenda pale, unaliomba kwanza lile kaburi, unataja ubini wako, mimi fulani bini fulani, nimekuja kwenye hili kaburi, kwenye hii nyumba yako, mimi nina shida, mimi nina shida ya mafanikio, mimi nina shida ya utajiri, Mimi nina shida ya kupendwa. Utataja shida zozote ambazo utazozijua wewe ni shida gani ambazo zimekupeka kwenye lile kaburi. Kaburi hilo hakikisha basi liwe lina majani au maua au vimitimiti kwenye hilo kaburi. Basi chukua jani kidogo, chukua na mchanga kwenye lile kaburi, nenda kachanganye na hivyo vifaa vyako ambavyo tayari umeshaviandaa, ambavyo ni vitu ambavyo vimetokana na huu mti wa mgando. Ukishavichanganya kwa pamoja, hakikisha hivyo vitu vyako vyote ni vimekauka vizuri, na kama mchanga wa kaburi umechukua wakati ni mbichi, hakikisha unakauka. Kama ni jani lilo lenyewe au ni maua, ni kamti, basi hakikisha kimekauka. Nitawaibia siri kidogo kuhusiana na kaburi. Kaburi la dhamani, njia panda, miti mikubwa, ina siri kubwa sana. Yaani ina siri ambayo haielezeki. Nikikwambia neno ya siri, siri ni siri kweli kweli. Mafanikio makubwa, matajiri wakubwa, watu wakubwa lazima wakafanyie matambiko makaburini, njia panda au kwenye miti mikubwa. Hii ni njia ya ndagu ya kupata utajiri, utajiri wake ambao sio mbaya, yaani utajiri wake sio mbaya. Basi ukishaviandaa hivyo vitu vyako, ondoka navyo mpaka nyumbani kwako, vikaushe vizuri kabisa kama nilivyosema. Ukishavikausha vizuri, changanya na hizo dawa zako ambazo tayari ushaziandaa. Ukishazichanganya, kila unalolifanya hakikisha unatia nuizi. Kila unalolifanya hakikisha unanuiza, maanake unahitaji mafanikio. Lazima utaongea shida ambazo zinakugharimu. Unahitaji nini? Unataka nini? Na nini kifanyike ili ufikie kwenye hayo mafanikio? Nisikilize sasa. Kwanza kabisa, chukua kiasi kidogo. Chukua kiasi kidogo, nenda ukazike. Chukua kiasi kidogo, nenda ukazike. Chukua kiasi kidogo, nenda ukazike. Nenda ukazike kwenye mti wa mbanga. Nadhani watu wengi wanaujua mti wa mbanga ni mti gani. Ni mti mkubwa, ni mti ambao una uwezo wa kufuta kitu chochote kwenye mwili wako. Una uwezo wa kupandisha kitu chochote kwenye mwili wako. Mti wa mbanga, mti huo ni mti wa mizimu. Mara nyingi watu wengi wanapenda sana kutumia kama kutaka kutoa mamizimu ya kichawi, wanaenda kwenye mti wa mbanga. Wakitaka kutoa majini machafu wanaenda kwenye mti wa mbanga. Mti wa mbanga hakikisha unapata mkavu. Kama ukikosa mkavu, ule mti wa mbanga una tabia moja. Una tabia ya kukauka upande mmoja na upande mmoja unakuwa mbichi. Basi hata huo pia unafaa, hata huo pia unafaa. Mti wa mbanga huku unanuiza, lazima upige hodi. Ukishapiga hodi, unawaomba kwanza wale wahusika kwenye ule mti, mabibi na majini kwenye ule mti na mamizimu na majini yake. Unaomba, ukishaomba basi unaenda pale unazika ule mti kwa manuizi, unazika zile dawa zako kwenye ule mti kwa manuizi ambayo wewe unayo yahitaji. Ukishamaliza pale, ondoka bila kuangalia nyuma mpaka unapoingia ndani kwako, mpaka unapoingia ndani kwako. Ukimaliza pale, ukishaingia, ukitoka haina shida. Na wakati unatembea hakikisha usiongee na mtu yoyote yule, hata ukisemeshwa hakikisha usiongee na mtu yoyote yule. Ili uweze kufaulu huo mtihani, basi nenda mida ya usiku, yani mida ambayo unajua kwamba hapa hakuna watu, kwamba mida ya kuanzia saa 3 kwenda mbele, unajua kwamba saa hizi usiku huu polini kunapoenda hakuna watu. Ukishatoka huko, kiasi kingine nenda, kama una biashara basi nenda ukaweke kwenye biashara yako. Kama hauna biashara, tafuta chungu, tafuta chungu kipya. Sawa, tafuta chungu kipya, chinja kuku mweusi. Ukishachinja kuku mweusi, huku unanuiza maswala yako. Hii inawapa njia rahisi sana ya kutengeneza ndagu ya utajiri. Sawa, unachukua kuku yule mweusi unamchinjia mle damu yake. Ukishaichinja hakikisha damu yake yote inaingia mle.
Unachukua na zile dawa zako unaziweka, unafunga na kitambaa cheusi, unaenda kuweka ndani kwako, chumbani kwako. Kama utakuwa una biashara, kachukue kiasi kidogo na kifunga kwenye kitambaa cheusi, basi unaenda kukining'iniza kwenye biashara yako au sehemu yote unaona ni sehemu ya usalama ambayo mtu yote hawezi kuona. Ukitoka hapo sasa ndio unakuja kufunga kwenye chungu kama utakuwa una biashara. Ila kama hauna biashara, basi fanya kama nilivyokuambia, yani wewe chinja kuku wako mweusi. Ukishachinja kuku wako mweusi, basi chukua chungu chako cheusi, weka damu hizo pamoja na hizo dawa, huku unanuiza, basi unaweka chumbani kwako ambapo ni sehemu yako ya usalama. Vizuri zaidi weka chini ya uvungu. Kama ukikosa chini ya uvungu, basi weka sehemu ni salama ambayo unajua kwamba hii ni sehemu salama ambayo mimi nitakuwa kila mwaka nitakuwa nachinjia kuku. Hii ni kafara ambayo haina madhara yoyote. Ni kuku kwa kuku, ni kuku kwa kuku, ni kuku mweusi tu. Hakuna kuku yaani hakuna sijui mara hakuna sijui kuongeza sijui hakuna, ni kuku mweusi tu. Tayari unakuwa ushapata mafanikio makubwa sana kwa kupitia hiki kitu kidogo tu ambacho nilichokiongelea hapo. Hiyo ni ndago kupitia huu mti ambao unaitwa mgando. Ni mti mkubwa sana, ni mti mjarab sana, ni mti ambao watu wengi wanapenda kuutumia kwa kuleta mafanikio makubwa sana sana sana, na watu wanafanikisha mambo yao kwa kupitia huu mti wa mgando. Mimi ni Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Kunipata kwangu mimi, bonyeza alama jumlisha 255 6 8 45 41 887 au bonyeza alama ya jumlisha 255 7 50 950 609. Asanteni sana, karibuni sana. Mimi napatikana WhatsApp muda wote, napatikana ukinipigia kwenye hizo namba muda wote. Simu ya WhatsApp online napatikana kwa kawaida, ukinitumia meseji kwa wakati najibu muda wote, niko hewani. Kwa sasa napatikana Dar es Salaam, Mbezi Beach. Karibu ofisini kwangu, nitakuhudumia. Kama uko mbali, popote ulipo, huduma yangu mimi inakufikia. Popote ulipo, huduma yangu mimi inakufikia. Natuma mizigo dunia nzima, nchi zote za Afrika mizigo yangu inakufikia, na mawakala wengi sana Afrika, Kongo, na mawakala ambao wanatumika kuwa kutokea Burundi. Yaani mawakala wangu wa Kongo wako Burundi pale mpakani na Kongo. Ina maana mizigo ya watu wa Kongo wengi iko Burundi, inatoka Tanzania inafikia Burundi inakuja Kongo kutokana na mawakala wangu. Kwa Wakenya inaenda moja kwa moja, Rwanda inaenda kwenye moja kwa moja, nchi zote za Afrika mizigo yangu inafika bila shida yoyote. Kwenye nchi za nje zinafika bila shida yoyote. Asanteni sana, karibuni sana kwa Dr. Omari.